Mo, karibu sana mshikaji wangu, na nimevutiwa na movement ambazo nakuona mara nyingi sana, tunakuona kwenye mitandao sometimes unanicheki bana, niko zangu wapi hapa, niko na wanangu tunaua, kuna kampeni ya malaria nini na nini na nini, maisha yanaendelea hivyo, lakini kubwa ni kwamba unalima mpunga sasa hivi na unawa encourage sana vijana, unawapa njia za kuweza kujiajiri wao wenyewe.
Bana, nashukuru sana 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 sana. Yeah. Sure. Yeah. Of course, yeah. Natumia sana hiyo elimu kuweza kwa sababu sio peke yangu, unajua. Kwa hiyo lazima hata watu wengine ambao wako nao mtaani wasio wanasikia tu, lakini unaweza kuwapa lecture ya kwa kuona in a practice way.
Yeah, yani kwenye hali fulani hivi wanaona kwamba mitikasi zinafanyika hivi.
Sure.
Tupe kidogo taarifa kuhusiana na kilimo mshikaji wangu. Kuhusiana na muziki tunajua wewe ni mtu mbaya. Hakuna ambaye hajui. Kilimo kina changamoto gani?
Okay.
Faida yake ni nini sasa hivi? Mpunga vipi sokoni this time around?
Shortly, mimi sihusiki sana na mambo ya sokoni.
Okay.
Nahusika, mzee wangu ndo anahusika sana na mambo ya soko, kwa sababu kudeal na soko inahitaji sana uwe na experience na vitu kama hizo.
Experience.
Kwa hiyo mimi na deal sana na, kwa sababu mimi na connections na watu ambao ninaweza kusema nikihitaji kwenye wizara ya kilimo labda namhitaji fulani, kuweza kuwapata watu fulani kwenye namna ya kunisaidia kwenye kilimo ni easier kuliko abizekana mzee wangu.
Okay.
Kwa hiyo napata connections eza katika wilaya kuweza kupata mabwana shamba nini, kuweza kwa urahisi kwamba anza kutumia mbegu hizi, panda kwa staili hii, fanya hivi, tumia hii na hii na hii.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mimi kuweza kupata vitu kwa accessibility tunazipata kwa urahisi. Naweza kusema hivyo.
Lakini channel zipo, yani kilimo vipi, kuna nafasi bado? Maana kuna wanao wanakusikiliza sasa hivi, wana kama milioni 5 wanakwenda kutumbua leo.
Hata unajua, nakumbuka kuna kitabu mwanzoni kilikuwa ndo kiliniweza kunishawishi mimi, kinakwambia ukitaka mali utaipata shambani.
Utaipata shambani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ipo hiyo, nafikiri iko ni true. Hakuna ukipanda kwa kutumia njia mbadala, sidhani kama unaweza usipate chochote.
Oh yeah.
oh yeah.
Yeah.
Lakini kuna hii ambayo kijana niko vizuri mimi, yani nimetoka labda chuo na elimu kujihusisha na kilimo. Unajua kuna watu ambao wanapata changamoto na hata ambao wako huko mtaani saa hizi wanapata changamoto kwamba hey, kilimo mimi kijana nitaonekanaje? Nitaonekana kama vile siko na muda, siko na wakati, yani wakati umenipita. Au vijana ni vipi?
Si nikwambieje. Unajua hata mimi mwenyewe nilipomaliza chuo sikutaka sikupenda kuajiriwa.
Okay.
Such na sipendi kuajiriwa. Kwa hiyo napenda sana kujiajiri, na unakuta watu wengi sana hata wanapotoka chuo hawana ile nini wanaenda kufanya. Wana kitu kichwani lakini hawawezi kukiweka katika practical.
Okay.
Kwa hiyo inawawia sana vigumu kuweza kuanza maisha mapya mengine. Kwa hiyo nafikiri ni hili jambo limeshasemwa sana hata na vizazi vingine, lakini sijui utatuzi wake unakuwa nini huko kwenye mitaala.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini sasa unajiona vipi? Naona kwenye kilimo kimekaa. Mo Music jamani, nyimbo ya mwisho lini?
Kama mwaka kasoro hivi.
Yeah, kama kasoro.
Mwaka yeah. Kwa hiyo sasa ina maana una move from muziki tuliokuzoea as Mo Music unaenda kwa sababu kilimo kime take over.
No. Unajua? Kija take over.
Really?
No.
Kwa hiyo anataka amove kwenye muziki awe next time.
Awe mkulima totally 100%.
No.
Next time tunamkabidhi ekari 200 kwa ajili ya kutusaidia, hali ni ngumu hapa nchini.
Mziki.
Hebu tuambie, kwa sababu
Ataongea na vijana wenzake.
No.
kwenye kilimo kuna madili mengi, kuna hela nyingi au?
Hey. No. Mziki una utamu wake mwanangu.
Okay.
Mziki unakufanya sio nikwambieje. Sometimes kama sio nikwambie, lakini mziki ni mzuri, mziki ni mtamu, ndio maana anakuambia nafikiri Jela Junior tunapigiana sana simu, bwana niko wapi?
Kabisa, kabisa.
Unajua, ngoja nikupe hata mfano mmoja. Hii nyimbo ambayo nilirelease leo nilikuwa kwenye tour, lakini nilikuwa mara mwisho nilikuwa natobolea kutoka Zambia, kwa sababu hata hii nyimbo nimerekodi nikiwa Zambia. Kwa hiyo nikapata matatizo baada ya kufiwa na mdogo wangu ananifuata tarehe 14 mwezi wa 12. Nilipata taarifa nikiwa kwenye PA.
Oh yeah.
Si public announcement za show ambayo inatakiwa ifanyike siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana nilikuwa kwenye harakati za kufanya shows na matatizo nilikuta kwenye harakati hizo. Kwa hata hii project nilitoka nayo kule nikaja kumaliziwa Mwanza na producer Dolph Beat. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sio kwamba eti inakuwa si release nyimbo kwa sababu yani hapana, nakuwa kwenye tour sana.
Oh yeah. Na naelewa kwa masuala ya tu anajua mzee wangu. Dorin kuna kitu nataka aseme, sijui nataka aseme nini.
Kwenye masuala mazima ya kilimo.
Ngoja sikusikii Dorin, sikusikii. I can't hear you.
Narudi kwenye swala zima la kilimo. Wewe kama kijana ambaye unajihusisha na masuala mazima ya kilimo, ni kitu gani ambacho unatamani kifanyike kwenye mifumo ya kibiashara zaidi ya kilimo? Yaani kiongezeke kwenye mfumo wa kibiashara.
Kwenye kilimo, yani kilimo kifanyaje?
Unataka nini kiongezeke kwenye ili Biashara ni ya kilimo kiwe noma yani.
Mimi nafikiri katika kila wilaya lingekuwepo soko, masoko makubwa, sio kwamba watu waliopo let's say labda huku ukiwa ni wapi huku nilipita, au useme ukiwa Kibondo, sawa, tuseme Kibondo Kigoma, tuseme wanalima sana, tuseme labda muhogo, sio?
Kibondo Kigoma hiyo. Yeah. Viazi vitamu, muogo. Yeah.
Kwa hiyo unakuta viwanda vinavyohusiana na ile product, sio, vinakuwa karibu na eneo husika, au kunakuwa na soko ambalo sio mpaka yaje malori kuja kupakia yalete Dar es Salaam kuja kutafuta masoko huku, lakini kunakuwa na soko ambalo mkulima akitoka pale anaenda kupeleka sokoni moja kwa moja yeye mwenyewe, sio kunakuwa na mtu wakati ambaye atakuja apige hesabu.
Yeah.
Wewe mtu unayekula hapa, una maana umechangia mafuta, umechangia usafiri, umechangia sijui nini, vitu kama hivyo, ile package. Lakini ikiwa kwamba unaenda kununua moja kwa moja kwa mkulima, hata bei inakuwa ni ndogo, alafu watu watapiga kinoma hela.
Oh yeah. Naona ndo mchongo yani, kila mtu ana yake.
Nakwambia utoto.
Kwani wanafanya?
Nakwambia utoto huu.
Mtoto video zile video bana.
Kwani zinafanywa mwanangu, yaani kwani zinatengeneza kabisa kwamba sisi tuchukue video?
Watu wanateta.
Sasa kwani ile kamera inafikaje pale?
Inatokea tu.
Inafikaje au kuna mtu anawekea pale?
Yaani zile ni starehe.
Inawezekana kuna mtu kafanyiwa maksudi. Inawezekana msifanye nyote maksudi, inabidi yupo.
Ukuta wala hatufanyi makusudi, ni starehe. Kama starehe nyingine, wenyewe tumeamua tukimaliza tuangalie tulikuwa tunafanya vitu gani.
Kwamba sisi zinatufikiaje?
Ndio maana kwenye simu yangu ndio maana kwenye simu yangu mavideo yenu haya download.
Simu zikaibiwa. Simu zikaibiwa au sio?
Sisi zinatufikiaje? Ndio watu wameiba simu.
Simu zikaibiwa au bahati mbaya. Jamani, si pia ni waja wala si malaika.
Asa aya.
Zikaibiwa, zikatumika.
Lengo la kuchukua hizo video ni nini? Mjikumbushe kama album.
Tujifurahishe baadaye. Jamani, sisi siku zote tunakuwa na wapenzi wetu karibu, eh? Jamani, Mo Music yuko Mwanza, baby yuko Dar.
Kwa hiyo ukiziangalia,
Kwa hiyo tukikutana ile golden chance tunaoipata, tunaitumia vizuri, tunaondoka na
Eh bana,
kwa nini
kopi.
Mo Music wasikuzungumzie.
hizo kumbukumbu zisifanyike?
Wasikuzungumzie mzee mwenzangu.
Kabisa.
Unaweza kufanya tukio kama hilo, yani kwa maana kwamba hii anachosema Lesa sio kitu.
Ah, sio, unajua
Ni tuko faragha tumeamua wenyewe.
hayo yashanikuta.
No.
Eh?
Pole.
Nilijuta lakini so sikutaka tena itokee kweli.
Sema wewe ulizima kimya kimya.
Aliyechukua nilizima kimya kimya sana.
Kabla haijatufikia waungwana.
Of course kule kule tu juu kwa juu.
Eh bana, sikiliza, sikiliza eh bana.
Kwa sababu aliyevujisha kutegemea kama naweza nikaizima jukwaju kama ile alivyokuwa anategemea kwamba itakuwa viral kiasi hicho.
Naweza nikaizima jukwaju kama Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Na mlichukua si ili mfurahie tu wenyewe.
Nishaelewa.
Ah, sikuchukua mimi.
Alichukua nani?
Yeye ndo alikuwa anatisha.
Si ili tu afurahie mwenyewe akikaa peke yake.
Wakati anachukua ila wewe mwenyewe ulimruhusu afanye hivyo.
Ah, si unajua huyu mtu kizazi muda wote afu ushaweka malengo nini.
Yeah, of course, yeah.
Unajua.
Kwa hiyo
Inakuwa ni ngumu sana.
Alafu kwanza inapokuwa kwenye mitikasi unafikiri unakuwa unajua hata kama mambo yatakuwa na tatizo.
msituhukumu. Yatakuwa makubwa.
Allah Allah, unajua.
Mzee kama feni bovu unapepea. Kap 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 kap. Mara baadaye imo. Imekuwaje tena jamani? Ni mimi huyu.
Jamani, tuacheni.
Na kambo napita mbio na kambo mkimbizeni yule tayari.
Dada Lesa katetea sana. Yeye sio ndo anafanyaga hizo mitikasi Lesa.
Achana na hizo mambo.
Yeah.
Achana na hizo mambo. Eh bana, Mo Music, kazi yako mpya inaitwaje tuisikilize?
Okay, kazi yangu mpya bana inaitwa Sunny Day. Yaani Sunny Day, sasa sio utatamkaje, utakao sema Sunday sawa, lakini ni Sunny Day, yani mchana.
Okay?
Okay, ngoma nimefanyia Zambia kwa producer anaitwa Aknex.
Next.
Much respect sana. Studio zinaitwa Active Records. Nilikuwa kwenye machaka yangu huko nafanya mitikasi yangu. Kwa hiyo nikakutana na Mwamba tukafanya jambo, and then baada ya hapo nikapata matatizo kidogo, and then nika move na data nikaleta kwa producer fundi kabisa. Anaitwa Adolf Beats kutoka Brothers Music. Alifanya kila kitu pale kufanya finalization na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya producers ambao nawatizamia mbali kinoma noma, lakini respects kwa mtu aliyeanzisha project ambayo ni Aknex kutoka huko na vitu kama hizo. Kwa hiyo video nimeshoot na director wetu wa Viper.
Oh yeah.
Ni kushoot naye nafikiri sijui ushapata stories za Viper, ni director ambaye hasikii vizuri.
Viper.
Kwa hiyo kwanza kushuti kwenye locations tu lazima utumie nguvu ya ziada. Oh mwanangu. Hapana, mimi nikwambia ule msemo kwamba Mungu akikunyima kilema, ukipewa kilema Mungu anakupa mwendo. Ni msemo gani unasema vile? Yaani Mungu akunyimi kila kitu.
Yeah.
Akujime kila kitu, yeah.
Yaani nafikiri ukiangalia nyimbo ya Maria ya Bernine, ukiangalia nyimbo si za nyingi za nani za na, nyingi, sema ni nyimbo nyingi ambazo wamezifanya na nyingine nyingine zinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kufanya naye video kwanza inahitaji muandikie lyrics kwanza. Akae na nyimbo 2 days before kushoot.
Aweze kujua mdundo na nani, lakini video inayokuja kutoka mzee hatari.
Hatari.
Lazima uelewe.
Mimi nafikiri hii nyimbo ukienda mpaka sasa hivi kwa YouTube na kwenye Instagram account yangu, ukigusa link kwenye bio ya Mo_music TZ utaona jinsi ambavyo Mungu alivyombarikia huyu jamaa kipaji.
Anaitwa nani tena?
Anaitwa Viper.
Viper.
Yeah.
Haina noma bana. Tusikilize kazi ya Mo Music hapa Sunny Day. Maneno mazuri ya kufunga kama unayo Mo, tumalize kabisa tusikilize dude jukwaju.
Okay, kikubwa tu niseme tumeanza mwaka mimi mwaka mpya wangu umeanza leo kwenye kurelease hii nyimbo.
Oh yeah.
Na unajua na muda mrefu nilikuwa sijarelease ni kwa sababu nilikuwa naangalia muziki wa sasa hivi unavyokuwa, lakini nafikiri tutaenda nao sawa kwa sababu sijaja kama Mo Music yule ambao walikuwa na expectation kwamba watampata katika Mo Music ambaye analia kwa huzuni au whatever, lakini ana dedicate mapenzi.
Oh yeah.
Tutakuwa tuna party lakini tuna enjoy love. Kwa hiyo much respect sana kwa Brothers Music, Out of Beats pale, Mapenzi Gang, na watu wengine wote walio support movement na wanaendelea kusupport. Nikushukuru unanisikiliza kwa sababu nisingekuwa Mo Music bila wewe hapo, lakini much respect sana na enjoy the good music.
Nice.